Ni kukaribishe tena ndugu mtazamaji wa channel yako pendwa kabisa ya Akaniwa 04 TV. Leo tena tunaendelea kujifunza masomo haya ya kinanda ambayo yamekuwa mbaraka mkubwa sana kwa watu wengi. Kinanda unapokuwa unajifunza, naomba niwakumbushie. Mwanzoni nilikuwa nasema kabisa kwamba kinanda kinahitaji mazoezi mengi na hakihitaji ukate tamaa. Endelea kujifunza, endelea kujifunza masomo haya taratibu sana. Na mimi nimeamua kuwafundisha taratibu sana ili uweze kujifunza na kuelewa namna ambavyo unaweza ukapiga kinanda. Sasa leo tutajaribu kuunganisha mikono yote miwili. Bado tuko katika key ile ile, key C major. Tutaendelea kujifunza, tutaendelea kujifunza. Leo tutajifunza namna ya kuunganisha mikono yote miwili katika hizo scale do re mi fa sol la ti do. Nayo tutajifunza namna hii. Endelea kufuatilia uone namna ambavyo huu ni mkono wa kushoto tunaunganisha na huu ni mkono wa kulia. Kwa hiyo tutaunganisha namna hii do re mi. Kwa hiyo tutafanya hivi. Do re mi fa sol la ti do. Uangalie vizuri namna ya kuunga. Do ti do ti la so fa mi re do. Hapa ni very technical. Ili somo ni gumu kidogo kwenye kuunganisha kwa sababu unaunganisha akili ya huku na ya huku. Kwa hiyo lazima uwe makini sana kwenye kuunga, wala usiwe na pressure, wala usiwe na haraka. Taratibu, nenda taratibu taratibu na utajua. Twende tena, tujaribu tena. Do re mi fa sol la ti do, do ti la so fa mi re do. Tunarudia tena. Do re mi fa sol la ti do. Nafikiri umeona namna ambavyo ninaweza nikapiga kwa vidole vyote viwili na kuunganisha hizo scale do re mi fa sol la ti do. Endelea kujifunza zaidi, endelea kuona namna ambavyo unaweza ukakwepesha vidole kitaalamu ili uweze kujifunza masomo haya vizuri kabisa. Na Mungu akusaidie sana unapoendelea kujifunza na unapoendelea kufuatilia katika channel yako pendwa ya Akaniwa 04. Karibuni tena katika siku nyingine ambayo tunaendelea kujifunza namna ya kupiga kinanda, na Mungu akubariki sana.